Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, alhamdulillah rabbil alamin. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Na basi hapa tunazidi kuwazungumza maulamaa, na leo tunazungumza hapa Sheikh Isa bin Said bin Nasr bin Muhammad bin Majid bin Ahmed bin Salim bin Ahmed bin Suleiman bin Qasim bin Khair. Hii anatoka katika nasabi yake ya sulala ya al-Imam Barakat bin Muhammad bin Ismail al-Ismail, na nasabi ya mama yake ni mjukuu wa Sheikh Said bin Jaad bin Khamis al-Kharusi. Na Sheikh Isa alizaliwa mwaka 1903 na ni mzaliwa wa Zanzibar, na akakuwa na akaanza kusoma skuli katika primary kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la nne, lakini hakuendelea masomo zaidi kutokana na maisha, na akaanza kusaidia mzee wake, Mwenyezi Mungu arhamu wote, na akaanza kusoma kwa wanazuoni mbalimbali. Akaanza kusoma mambo ya dini na alisoma kwa mashekhe kama afuatavyo. Alisoma kwa Shekhe Abdallah Al-Khambash, alisoma kwake Qurani, na akasoma vile kwa Shekhe Khalid Usi Al-Bajun, alisoma kwake lugha ya Kiarabu, na alisoma kwa Shekhe Muhammad la Shekhe Musin bin Ali Al-Barwani, alisoma fiqhi na al-aqida, na vile vile alisoma kwa Sheikh Salim bin Said Al-Shakhsi, alisoma kwake fiqhi na aqida vile vile, na vile vile akasoma kwa Sheikh Suleiman bin Muhammad bin Suleiman Al-Alawi, alisoma vile fiqhi na aqida. Mwenyezi Mungu awarahamu wote wanazuoni hawa, wanazuoni wakubwa kubwa hawa walikuwepo wakati huo. Mwenyezi Mungu arhamu. Kwa hivyo hizi elimu zake alisoma kwa wanazuoni hawa na akakulia kidini, na akaanza na yeye vile vile kusomesha, na aliwasomesha wanafunzi mbalimbali, na aliwasimisha wana jamaa wengi sana ambao wakija kutoka bara, aliwasilimisha, na baada ya kuwasilimisha vile vile huwa anasomesha mambo ya fiqh, mambo ya sala, haya ndio mambo Qurani na mambo mengine. Utakuta watu wengine wana silimu lakini wazito wa kusomesha watu, lakini yeye Mwenyezi Mungu amrahamu alikuwa mwepesi wa kusomesha hawa watu hawa, na watu wengi walisilimu kwake. Na mmoja katika mwanafunzi wake aliyomsomesha ambaye tunaye hapa Samaha Sheikh Ahmed Al-Khalili alisoma kwa shekhe huyu, na alipokuwa akisoma kwake alikuwa akienda kusoma kila siku baada ya salati al-fajr, na wakati huo Sheikh Ahmed Samaha Sheikh Ahmed Al-Khalili alikuwa na umri wa miaka 10. Just imagine mtoto mdogo wa miaka 10 anasoma baada ya salati al-fajr. Mashallah, mashallah. Sasa hapa wenye sifa wote wote wa Sheikh Isa alikuwa mashallah, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa manake mtu mwenye kupenda kusomesha. Sasa wezi mtu akujia baada ya salati al-fajr. Sifikiri sasa hivi kama kuna watu kama hawa, na kama wapo kidogo sana duniani. Kwa hivyo Samat Sheikh Ahmed Al-Khalili alisoma kwa Sheikh na Sheikh Rashid bin Isa ananiambia, mwanawe Sheikh Isa ananiambia kwamba katika wanazuoni aliosoma sana Samaha Sheikh Ahmed Al-Khalili alisoma kwa Sheikh Isa kwa muda mrefu sana, alisoma kwake kuliko wanazuoni wengine wote. Alichukua elimu yake kwa muda mrefu kwake hapo, na akaendelea kusoma, akasoma na akakulia kielimu namna hivyo, na mpaka ilipokuja tena kuondoka, maisha yabadilika, watu wakaja huku wakatawanyika mbalimbali. Mwenyezi Mungu akaja huku tena kuendelea elimu na akawa mpaka mufti. Sheikh Rashid anaambia mara moja Sheikh Samata Sheikh Ahmed Al-Khalili alikwenda kumtembelea Sheikh Isa Allah arham. Basi wakati wa kutoka nje, Samata Sheikh Ahmed Al-Khalili akamwambia Sheikh Rashid, viko wapi viatu vya babako? Akavichukua viatu akamwekea chini ya miguu ya Sheikh Isa Allah arham. Basi hizi ilikuwa ni katika heshima na adabu, na Sheikh Isa alikuwa akisema, la, Sheikh Ahmed unafanya nini? Hataki kutukuzwa, hataki kuzungumza, anajua, lakini mwanafunzi hapa anataka radhi za mwalimu wake, anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anampa mwenzake, anamtanguliza mwenzake kwa nasabu. Basi ndo kama hivi.
Na utaona ilmu si lazima tu kwa kusoma au ukawa na vitabu vikagusa mpaka mbinguni au ukaona mashahada yamejaa katika ukuta, sio ilmu hiyo. Lakini ilmu ni adab na heshima, kwa heshima waliokuwa kubwa na wadogo, ndio daraja inazidi kupanda. Kwa hivyo hii ilikuwa moja katika mfano mzuri sana wa kusoma hapa kwa mufti wetu, na kama unavyojua mtu ambaye mtu mnyenyekevu, mtu na heshima zake, na utakuta wanazuoni hata walivyokuwepo Zanzibar wanazuoni ilikuwa ndio sifa zao kama hizo, wakiuliza maswala huwa anamrejesha mwenzake, huwa anampelekea, kila mmoja anampelekea mwenzake kafani. Mara moja chukua swala likapelekwa Al-Azhar University kutoka Zanzibar, Al-Azhar University wakalipeleka kwa mufti wa Maka. Mufti wa Maka akalirejesha tena Al-Azhar, akaambia hili likajibiwa kule kule, kwa sababu kiti cha Uislamu kipo Zanzibar. Tazama, Zanzibar kwa hakuna college, hakuna university, lakini walikuwa wanazuoni hawa wamebobea kwa elimu cha Mungu na adabu walikuwa nazo na kusoma, wamepata daraja hali kama ilifika kama hivyo. Kwa hivyo wanazuoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema katika hadithi nakuja, ni warithi wa Mtume ni wanazuoni, wanazuoni wa kuheshimiwa, wa kustahiwa. Leo imefika hadi watu wanakebehi wanazuoni, wanafanya tashtiti. Kuna watu wameharibikia maisha yao kwa sababu ya kebehi, kwa dharau wanazuoni. Omar bin Aziz anasema wanazuoni wamegawaika, kuna mambo mane yamegawaika katika wanazuoni. Anasema jaribu mtoto wako kumsomesha awe mwanazuoni, si watu wote wanazuoni, lakini jaribu. Anasema kawezekani, basi tukae na wanazuoni, kwa sababu wanazuoni toka nao unapata ilmu. Mangapi unayapata kwa wanazuoni? Mtu mmoja katika hadithi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa mmoja katika wenye kukaa akasikia mambo ya dini, kwa sababu utapata, kuna usahau, utakumbuka. Elimu haina mwisho, elimu haina mwisho kabisa. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa kama hizi kukaa na wanazuoni kuwasikiliza. Namna imekuja. Na jambo la tatu akasema kama haiwezekani wewe kukaa na wanazuoni, basi wapende wanazuoni. Unafahamu? Wapende wanazuoni. Kama haiwezekani jambo anasema basi usiwachukie wanazuoni, usiwachukie. Hawa ni watu Mwenyezi Mungu kawatukuza, kawapa elimu, si kama watu wa kawaida. Watu wote hawezi kuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu kawapa elimu. Hata inakuja katika hadithi nyingine, Hasan Basri anasema kwamba ukichukua damu ya shuhada na ukachukua vile vile wino wa wanazuoni, uka thamani ya vitu viwili hivi, basi wino wa mwanazuoni una thamani kubwa kuliko damu ya shuhada, kwa sababu shuhada atakwenda, atakufa, atakuwa shuhada, atakwenda peponi, ataingia peke yake. Lakini leo mwanazuoni akija akafundisha ilmu, wanafunzi waliomfuata wakafuata mamia na wakiwa maelfu, basi anaingia nao peponi. Tazama hapo, wino wanazuoni una thamani kuliko damu ya shuhada. Hizi ndo hadhi wanazuoni. Wanazuoni wana hadhi zao na kuheshimiwa, kustahiwa, kuwataja, tunakumbuka kuwataja haya katika mambo ambayo ya kuendeleza hadha generation, kuweka tarehe za mashehe zetu hawa zisipotee. Generation za watoto wanakuja hawajui. Kuna watu wengine wamehifadhi generation zao miaka 1400, zinakwenda generation mpaka kwa masahaba, kwa watu wamehifadhi, wameandika katika vitabu. Kwa hivyo tarehe hizi vile zina athari, watoto wanakuja kusikia kutajwa kwa wazee wao masahaba, wengine masahaba wa tabiini waliopita watu, zinaathiri watu vile vile katika kufuata mambo ya dini. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama kufuata mambo kama haya na kuyaendeleza na kuwataja hawa wacha Mungu kama hao waliopita. Kwani kama leo utasikia watu wanatajwa, watu wa sports, watu wengine wa sifa kubwa wanatajwa, lakini watu ambao walikuwa wakubwa wakubwa wa kustahiwa na kutajwa ni hao wanazuoni. Leo wanazuoni kuwazungumza huingii katika dunia, wala ni utazungumza na mzungumza Sheikh Isa na kwenda huku na huku, kwa sababu tabu kumzungumza mwanazuoni. Utaingia katika sunna, utaingia katika Qurani, kwa sababu wao walikuwa katika ilmu, katika bahari hizi, na wao ukiwataja unaingia katika bahari zile zile. Otherwise uandike vitabu vya wanazuoni stori zao hapo naweza, lakini kuwataja ni wazito sana. Mwenyezi Mungu kawapa ilmu. Kwa hivyo ukiwataja unaingia katika bahari hizo za ilmu na kuwataja huku na kule. Mwenyezi Mungu awarahamu. Na vile vile hakuna kitu kubwa sana vile vile kama kuweka respect kwa wanazuoni wote, madhehebu zote zilizokuwa, tuweke heshima, tuweke adabu, kuwapa respect whatever. Waislamu tusema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hapo full respect. Hivi ndio ilivyokuwa masahaba walikuwa wakistahiana, masahaba wakiulizana fatwa mbalimbali zikija, Kama Saidina Ali inakuja Saidina Omar alikuwa ni khalifa, basi fatwa nyingine anazikata nani? Saidina Ali. Sikokuwa hajui, yuko mashuhuri, lakini saa nyingine anajua, lakini anampa heshima Saidina Ali. Kumetokea kitu, imetokea moja hadithi, kuna mtu alimkataa mwanawe akasema si mwanangu, na mtoto akasema huyu mamangu mimi. Mbele Saidina Omar kwa khalifa. Basi Saidina Omar akasema huyu bwana kafungwe, muongo huyu. Basi wakamchukua masahaba kwa njia, akauta Saidina Ali akasema kuna nini? Akasema huyu kazua na mtu mamake si mamake. Akaambia mwacheni, twendeni kwa khalifa. Akaenda kwa Saidina Omar, vipi? Akasema kaja hapo bibi, akasema huyu si mwanawe. Si mwanawe, asema basi niacheni mimi. Akaambia sikiza, mimi natoa haya mahari, nafahamu pesa siku wakati wetu dirham hizi nalipa hizi ili amuoe sasa hivi, tufanye malaka sasa hivi. Sasa hivi natoa mahari haya mimi Saidina Omar na shahidi wewe khalifa, ndo yule bibi pale karuka, astaghfirullah, la ilaha illa Allah, basi basi nimetubu, mtoto wangu hawezi kunioa. Tazama mambo hapo, tazama fatwa ilivyokuwa Saidina Ali. Sasa hawa ndio walikuwa masahaba. Hakuna of course watu kama masahaba, lakini maulama wetu tuhifadhi, tuwazungumze, tuwataje. Mwenyezi Mungu awarhamu. Na Sheikh Isa aliugua kwa muda miaka 2 na alipofika siku tarehe 27 Novemba 2005 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua. Mwenyezi Mungu amrahamu, namwombea yeye na wanazuoni wote. Amin, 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 amin. Sallallahu Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.